Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi bwana kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni majibizano ambayo kwa sasa hivi bwana anaendelea kati ya Tanasha pamoja na Hamisa, na Tanasha ameamua kufunguka live kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto kumposti Tanasha na kumpongeza kuhusiana na kichupa kikali ambacho Tanasha akaweza kukiachia. Hamisa ni wajibu wake kufanya hivyo kwa sababu kamvisha yeye bwana. Kwa hiyo kama kamvisha yeye lazima ajivunie kazi ya mikono yake, au sio?
Yeah, kweli.
Ya, wanasema kila mmoja bwana anajivunia kile ambacho amekipanda. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna.
Ulichobarikiwa hicho hicho ndio utakao ukishikilie na ukipambanie kisije kikakuponyoa kikatoka.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo huyu hapa ni msanii. Tanasha ni msanii anaimba na alikuwa ni mtangazaji. Huyu hapa pia ni msanii lakini asiba ameshajikita sana kwenye mambo ya fashion. Kwa hiyo ndio maana baada amepata nafasi ya kumvisha mke mwenza, si nani. Inakuwa ni ngumu sana kuhitaji hili jina. Ila ni wake walikuwa wapenzi wa Diamond na wakabahatika kupata watoto kila mmoja na mtoto wa Diamond. Kwa hiyo sisi kwa tukutegemea kama wande watakuja kwao na ukaribu wa kiasi hiki.
Kweli.
Lakini leo wanatuzidi kutuonyesha kwamba hivi hawa watu ni wazungu.
Na Tanasha hapa anasema kwamba anataka kujifunza kitu kutoka kwa Hamisa Mobetto.
Yep.
Wacha tuwasomee kitu ambacho Hamisa kaweza kukiposti na nini ambacho Tanasha kaja akakiandika pia kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa, kwa sababu hii ni kama vile breaking news kabisa kwamba haijawahi kutokea tukaona comment ya Tanasha kwa Hamisa, na haijawahi kutokea tukaona comment ya Hamisa kwa Tanasha.
Yeah. Alafu yani sio, unajua inaweza kuwa ni comment, ila hii ni comment ambayo ina manjonjo ya upendo hatari. Kwa sababu mtu anaweza comment tu neno tu hivi, alafu neno shinde likakupa utata fulani. Sema mbona kabla anatufokea? Hatupi nafasi, anatutetemesha bana. Sasa haya ni maneno ya baada ya kuandika Hamisa Mobetto maneno fulani kusifia kwamba kuna ngoma imetoka hivi na vile. Tanasha akaja akashusha maneno ya upendo. Yaani kila akiandika tu neno anashusha bonge la love. Akiandika hivi anaweka mabusu. Kwa maana yake ni yani comment fulani ambayo imejaa manjonjo na upendo wa hali ya juu. Kwa maana yake hawa tunaona ni amani na upendo, peace and love.
Anasema kwamba beautiful Mama NJ ameachia ngoma, nendeni bwana mkaicheki na mbonyeze link iko kwenye bio yake, nendeni mkule mkaangalie. Akasema kwamba asante sana kwa kuichagua Hamisa Mobetto Style kuwa moja kati ya kampuni ambayo imehusika katika swala zima la kukuvisha Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Akasema ni Masauti featuring Tanasha, ngoma ambayo inaitwa Laya. Akasema pale imedirectiwa na Hasikana, creative directed by Tanasha Donna Oketch, producer ni Shiko Media, styling ni Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Style pamoja na huyu anaitwa Rutho Dhiambo. Lakini vile vile kuna makeup huyu anaitwa Majida, lakini vile vile photograph ambaye yeye kapiga huyu anaitwa Modern Photography. Sasa baada ya pale Tanasha Donna Oketch akaja akakomenti kwa kusema kwamba thank you Mama Dailani au Mama Fantasy. Thank you Mama Dailani au Mama Fantasy.
Au mafantasi.
Akaweka vimoji fulani vya makundi makopa kama yote.
Malao ya kutosha.
Akasema kwamba you are a queen, wewe ni malkia.
Wewe ni malkia mrembo.
Kwamba sana anasema kwamba at least now utanifundisha mambo ya fashion kidogo. Kozi mimi bado zana.
Sana. Shout out to you.
Akaweka vimoji vya kucheka na love na love na love. Akasema kwamba shout out to you Hamisa Mobetto, Mobetto style. More outfit please, kwamba nahitaji mavazi mengine mengi ya kutosha kutoka kwa Hamisa Mobetto.
Anahitaji mengine zaidi. Zaidi na zaidi. Ni hatari sana.
Anasema at least kwa sasa hivi utanifundisha, manake ukaribu kumbe umetokea kwa sasa hivi.
Upo ni continuous, yani hii tunasema ni continuous returns. Yani yeah.
Alafu manake ukaribu umeanzia sasa hivi.
Kwa maana yake ukaribu umekuja sasa hivi baada hii tunasema kwamba hii ngoma inaitwa ngoma ya iliyorudisha iliyopotea. Huenda mpaka sasa hivi Zari yupo anajiandaa kupost hii ngoma. Au unasemaje? Kwa maana yake Diamond yuko anachekelea. Diamond anasema anakunywa ka Pepsi ka baridi.
Kwamba niliwaambia.
Niwaambia hapa mambo yataisha. Hao ni wake zangu wote. Shangaa Diamond anao wanawake wote hao watatu. Hatari sana.
Hapo sasa hivi yuko anashusha Pepsi, Pepsi big.
Sasa hivi yuko pale Uhuru anajiandaa kupiga show kwanza ya hatari. Alafu sasa hivi yupo ana simu yuko busy anaona Tanasha, anaona Hamisa,
Anaona mambo yalivyo taradadi.
Hamisa na Tanasha wana chat sema. Yaani hata yeye pia ni surprise kwa sababu sija kama shawahi kufikiria kitu kama hiki. Labda kama alikuwa anajua alikuwa anaongea toka zamani, lakini kama alikuwa haongei lazima asipende amepata surprise fulani hivi anashangaa sema da hao kweli wameamua wana surprise kwa namna moja au nyingine.
Sizani.
Kwa bana Chibudenga anafurahia sana kuwarudisha ng'ombe zizini. Yaani ng'ombe waliopotea wanarudi.
Ng'ombe waliopotea wamerudi.
Kondoo waliopotea wamerudi nyumbani. Wao wanaanza kurudi, wanakuwa na ushikaji. Kwa sababu hatukutegemea. Mimi hichi kitu nilichokuwa nakiomba toka siku nyingi kwamba Mondi hao watu akija akiweka sehemu moja hata watoto watakuwa wanatembeleana. Tumetoka kwa hapa hiyo taarifa. Ni vizuri zaidi.
Sasa Hamisa Mobetto akaja akamjibu Tanasha akasema kwamba but you are imao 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 imao, sijui hii ni imao ni ile hivi usikiage zile labda nani, mimi jamani najiuliza, sijui maana yake, lakini najiuliza ile movie za Kikorea zile imao.
Sasa imao ndo nini? Au limao? But you, yani lakini wewe imao, amemwambia but you limao, yani manake, yani lakini wewe imao.
Limao imao imao shakisha imao mani kitumo.
Itakuwa ni Kichina hicho. Wenyewe wanajuana.
Kikolea hiki ya Hamisa umetuchanganya Hamisa.
Mimi nicheze na mimi.
Bwana, naona comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo watu wamekuja kutirisha.
Nyingi sana.
J Modako hapa anasema wewe.
Yeah.
Kuna mimi anasema kwamba jamani, wewe unamchukia Hamisa kama nani? Kama Tanasha anampenda, wewe unamchukia kivipi?
Watu ambao watu waliokomaa kiakili, wanapendana, wanasapotiana kwenye kazi, unaona?
Kweli. Anasema kwamba tunaumia ni sisi mashabiki wachonganishi.
Okay?
Tunaumia. Tunaumia ni sisi mashabiki.
Mashabiki.
Yani mashabiki wanataka tibadiko, Hamisa amepita apatani na Tanasha sababu
Mabifu yawepo. Watu wafurahie.
lakini wakija kupatana mashabiki wanaumbuka.
Okay, of course, sure. Yeah. Lazima watu wateseke. Lazima watu wateseke.
Anasema kwamba anasema if you can't fight them then join them.
Hiyo yeah, kama huwezi kupambana nao basi ungana nao, mtafika mbali sana.
Kauli ya Mwijaku. Ungana nao.
Hiyo pia Tanasha ashawahi kuongea kwamba ashawahi kunukuu kwamba na quote sehemu moja akaongea kwa neno siku moja kwamba kama huwezi kupambana nao basi ungana nao.
Na Mwijaku pia alishagawahi kuongea hivyo kwamba eti Diamond anakaribia kunyosha mikono.
Ashawahi kuongea hivyo.
Amechoka kupambana na kina
Na kina wasanii wadogo wadogo kama hao, hatari sana.
Kuna anasema kwamba I love this woman for Omani. Kuna mwenye anasema kwamba thank you Hamisa Mobetto. Anasema kwamba sasa hivi ni zamu ya kusapotiana mtu baada ya mtu. Anasema kwamba nawapenda sana, natokea Kenya. Kuna mwenye anasema kwamba jamani nawapenda mno, nimefurahi kuona mnapatana. Kuna mwenye anasema kwamba da kizazi sana.
Huyo ni Mbosso. Sio Mbosso OG. Huyo ni Mbosso yani wale mashabiki wale.
Fan page. Anajiita kizazi.
Kizazi sana yani.
Kizazi sana. Kauli ya nani huyo?
Liliomi huyo.
Kizazi.
Mtwangara huyo.
Kizazi mwana wetu. Kuna mwenye anasema kwamba jamani moto, nimefurahi mno kuona mnapatana. Yaani watu wengi bwana wanasema wamefurahi bwana kupatana.
Sana.
Kumbe watu hawapendi mabifu bwana.
Hakuna anayependa, lakini kuna watu ambao wanaumia, yaani wanataka hata unajua kuna sio kwamba wote, ni wachache tu ambao wanakuwa na ambao wana upendo wa dhati, lakini walio wengi wana zile chuki zile, wanasema sasa tena wamekutana tena, sio wanataka patu pa kuongelea. Unaweza kuongelea kwenye positive au negative way. Yapo ipo kwenye katika positive kabisa. Kwa hiyo unaweza kuongelea kwenye positive kwamba Tanasha na Hamisa mambo ni fresh. Kwa hata Chibudi one day hata NJ anaweza kaja hata kwa Hamisa akagonga msosi na bra zake, baadaye akachola. Ndio hivyo maisha yanataka kuwa hiyo, sio mwanzo nyie wachonganishi nini. Unajua mambo ya mitandao bwana ni mabaya sana.
Kweli, kweli.
Yanawachonganisha watu wengi sana.
Chonganisha watu wengi, yani watu wanashindwa kuelewana sababu kweli kabisa.
Wanashindwa kufika mnapotakiwa kwenda kwa sababu ya watu wachache.
Sababu ya watu wachache, wapuuzi.
Chache sana, wapuuzi, wasiopenda maendeleo.
Wapuuzi wachache. Kweli, inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri kwa kweli.
Ndo sio kizuri sure.
So ndo hivyo bwana, tumeweza kuwaletea hiyo story. Wewe unasemaje? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.